Kubwa sana. Hanspoppe namjua miaka mingi sana, na nilipokuwa mwenyekiti wa Simba yeye alikuwa ndo mwenyekiti wa Friends of Simba. Kwa hiyo alinisaidia sana katika uongozi wangu, yeye na kundi lake la Friends of Simba, kuanzia usajili, mishahara, usafishaji wa timu, wakati mimi nikiwa mwenyekiti kwa miaka yote ile minne. Unaona bwana, hata sasa hivi kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anatoa mchango mkubwa kwenye Simba. Kwa hiyo Simba tumepoteza mtu, tumepoteza kiungo. Sababu kwanza alikuwa na tabia moja. Kwa mfano Simba inacheza mpira ukimalizika kwa matokeo yote yale, akitoka nje akiingia kwenye gari yake, washabiki wanamsimamisha. Anambia mzee shuka, anashuka. Anawasikiliza wanasemaje, anawajibu, anachukua maoni, anachukua ushauri kutoka kwa washabiki, kwa wapenzi. Yaani tumepoteza mtu ambaye kusema kweli sijui. Lakini sema kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, basi tuungane pamoja tu na Simba na kuwapa support mwekezaji wetu muone, kumpa support Barbara, bwana, ili timu iendelee.
Unafikiri kitu gani sasa cha kukumbuka sana alichokifanya Hanspoppe katika tasnia nzima ya michezo? Nafikiri wanaodau wa mchezo waendelee kukumbuka au kukifanyia kazi.
Unajua Hanspoppe kwanza mkono wake ulikuwa sio mkono wa bilika. Alikuwa anaweza kusaidia timu yoyote, kwa mfano kule Lipuli alikuwa anawasaidia. Timu ya taifa alikuwa anasaidia. Na mmemsikia pale Karia alikuwa anazungumza. Unaona? Na sisi huku kama Simba ametusaidia sana, yani sana. Kutoka hela zake mfukoni. Hata unaona ile pishi pale la uwanja wa Bunju lile, artificial lile. Amenunua yeye kwa ajili ya Simba tu. Leo vijana wanafanya mazoezi pale Bunju, lakini amenunua Hanspoppe. Chaelewa? Sasa unakuta amefanya makubwa sana kwenye Simba. Sana.
Dalali, pengine hivi sasa aliyekuwa afisa habari wenu yuko upande wa pili. Lakini pia Zacharia Hanspoppe, kama nakumbuka kipindi ambacho hakuna maelewano pale ndani ya Simba kati ya mtendaji mkuu wenu na Manara, aliingilia yeye Hanspoppe na kusema kwamba Simba mkae kimya. Pengine mmekosa mtu wa aina gani ambaye amepotea, ameondoka hivi leo?
Sasa kwanza sisi kwanza, unajua sisi tunafuata viongozi wetu. Manara anaongea, labda anaweza kushutumu viongozi, lakini viongozi hawajibu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kumzungumzia Manara kwa sababu tena hayupo Simba. Chana vizuri eh? Lakini tunaye Kamwaga yuko vizuri tu, wala hakuna tatizo lolote. Hivi vilabu bwana vinajiendesha yenyewe. Hivi vilabu hata kama ukiwa bubu, unaona bwana, ukisema lolote kutokana na timu ambayo jinsi inavyofanya. Unaona, kwa sababu timu inafanya vizuri, hata ukimleta nane, atakuwa msemaji tu mzuri tu.
Kwa kijana wenu Manara ambaye aliwahi kuwa kijana wenu na bado kwako ni kama kijana kwako, ungependa kumwambia nini?
Mimi siwezi kumwambia kitu chochote Manara. Kiukweli kabisa. Enzi ya Manara katika Simba imeshakwisha. Sasa nitamwambia nini? Mimi siwezi kumwambia chochote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.